Hawa ndio mashia, ambapo leo tunabainisha yale walioyaficha, kwa sababu wanaodhihirisha ni kinyume na wanaoyaficha. Na kwa nini? Mfano tunataja matusi yao kwa masahaba. Kwa nini direct wakikulingania hawawatukani masahaba? Kwa sababu Muislamu yeyote hata kama atakuwa na mapungufu, ni mlevi, ni mvuta bange, lakini ukimtajia masahaba kuwatukana mtagombana. Kwa hiyo hawaji na hii moja kwa moja, wanakuja na sura kwamba hapana, sisi ni kitu kimoja, wale ni masahaba wa Mtume, wanafanya takia, wanasema uongo. Ndio maana wakati tunayataja haya tuna quote kutoka katika nini? Vitabu vyao, na kutaja reference kwamba haya ni maneno yapo katika vitabu vyao. Na ikiwa nyinyi ni wakweli katika hayo mnayoyasema, mbona wanawachuoni wenu hawayakanushi? Mbona hayafutwi katika vitabu vyenu? Kwa msije kuwaongopea Waislamu ambao hawana ufahamu wa kutosha katika dini yao kwamba nyinyi na wao ni kitu kimoja, ile kuwa nyinyi na wao shatana baina thara wa thurai. Kwa sababu kuna mtu mwingine akamsikia anasema, mimi nimekaa na mashia muda mrefu, sijawahi kuwasikia wakitukana hata siku moja. Naona ni watu wazuri tu, sijawahi kuyaona hayo. Huwezi ukayaona kwa sababu hauna macho ya kuyaona. Wewe ni mfagiaji, wewe ni mpishi, wewe ni dereva, uwezo wa kuona maandishi hakuna, utayajueje? Na ndio maana tunapoyazungumza haya tunataja rifaa kwenye vitabu ili uone ya maandishi. Lazima uwe na uwezo wa kusoma nini? Maandishi. Lazima uwe na elimu. Sisi tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo imamu wao huyo anasema kwamba masuni ni najisi, bali ni makafiri. Tena anasema wa innahum sharrun min alyahudi wan nasara, tena masuni ni wabaya kuliko mayahudi na watu gani? Na manasara. Wa inna min alamati nasib, na katika alama za hawa an-nasib, wanaita ahli sunna kwamba nawasib, wanasema taqdim ghaira Ali alayhi fil imama, ni kumtanguliza asiyekuwa Ali katika uongozi. Yani miongoni mwa alama za hao manajisi na miongoni mwa alama za hao masuni makafiri ni kusema kwao kwamba uongozi baada ya kufa mtume ulikuwa ni wa Abubakar, sio Ali. Ndo alama zao. Sasa tujiulize mimi na nyinyi ambao mnasikiliza, ewe Muislamu unanisikiliza, nani ambaye ni khalifa unayemtambua baada ya kufa mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni nani? Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Wewe sasa ndiyo kafiri na wewe ndiyo najisi kwa itikadi ya maimamu wa nini? Wa Kishia. Kweli tuko pamoja? Ni wenzetu? Si wenzetu. Lakini hawakuishia hapo, pia kuna maneno mengine pia wamesema. Anasema huyo huyo Ni'matullah al-Jazair katika kitabu Anwaru Nu'maniya juzu ya pili ukurasa wa 278, anasema hivi: inna la najtami'u mahum ala ilahin wahid, sisi hatukusanyiki na hao masuni, hatuchangii nao Mungu. Inna la najtami'u mahum ala ilahin wahid, sisi hatuchangii Mungu na masuni. Maneno watu gani hao? Mashia. Kiongozi wao Ni'matullah al-Jazair anasema sisi na masuni hatuchangii Mungu, wala ala nabii, wala hatuchangii mtume, wala ala imami, wala hatuchangii imamu. Mungu wao wao ni wa kwao na sisi tuna Mungu wetu, mtume wao ni wa kwao, sisi tuna mtume wetu, imamu wao ni wa kwao na sisi tuna imamu wetu. Kwa nini wanasema wadhalika annahum yaquluna? Na sababu ni kwamba hao masuni wanadai anna rabbahum huwa alladhi kana Muhammadun nabiyyu wa khalifatuhu ba'da Abu Bakar. Kwa nini hatuchangii nao Mungu wala mtume wala imam? Ni kwa sababu hao masuni wanasema hivi, Mola wao ni yule ambaye Muhammad sallallahu alaihi wasallama khalifa aliyemfuata Muhammadi ni Abu Bakari. Yani kiongozi aliyekuja baada ya Muhammad ni Abu Bakari. Hao kwa sababu ya kusema hivyo ndiyo maana tunasema sisi hatuchangii nao Mungu wala hatuchangii nao mtume wala hatuchangii nao nani? Imam. Sisi tunafahamiana vizuri, tuko pamoja? Tayib. Kisha akasema wa nahnu la naqulu bihadha ar-rabb, sisi Mungu wa design hii, Mungu ambaye naye anatambua kwamba khalifa baada ya mtume ni Abu Bakar, hatumkubali huyo Mungu, sisi hatumtambui. La naqulu bihadha ar-rabb, hatumsemi Mungu huyo wala hatumtambui wala hatumzingatii Mungu huyo, yule Mungu ambaye anakubali na kutambua ukhalifa wa nani? Wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala bidhalika an-nabii, wala hatumkubali mtume ambaye anathibitisha na kukubali kwamba ukhalifa baada yake ni wa nani? Wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Bal naqul, Bali tunasema hivi, inna rabba alladhi khalifatu nabiyihi Abu Bakar, hakika Mungu ambaye khalifa au kiongozi wa nabii wake ni Abu Bakari, laisa rabbana, sio mola wetu, wala dhalika nabiyya nabiyuna, wala huyo nabii sio nani, sio nabii wetu. Haya ni maneno ya viongozi wakubwa wanawachuoni wa Kishia ambao wanaotegemewa wameweka wazi hivyo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mudakhala.